Mambo safi sana. Na kiukweli wana Simba tumefurahi. Lakini kwa furaha leo wana Simba, inawezekana wana Simba wa leo hadi nyumbani kwako pale ukaingia ndani, hata mke wako usimwambie mke wako, ukachukua hati ya nyumba ukapelekea wana Simba,
Unasema?
ukachukua hati ya nyumba kwa furaha ya leo ukawapa wana Simba zako, si furaha kaka.
Yaani hizo zinakuwa akili zako kabisa.
Alafu baada ya siku mbili
Unakumbuka? Hati iko wapi?
hati iko wapi?
Ndio.
Kumbe bwana Simba kwa pira la juzi lile, pira biliani.
Yaani hivi inakuwaje yani wewe unatoa kabisa na hati.
Ndio maana nakwambia kwa furaha ya leo naomba watu wanilinde sana. Na nikachukua hati ya nyumba, hati ya nyumba nikapikiwa na Simba. Jamani, nyumba yenu.
Tuambie pira hili lilikuwa lina tafsiri nini? Lilikuwa lina tafsiri nini hili la leo?
Pira la leo hili kwanza ni pira dogo. Unajua kuna pira la Mapinduzi, kuna pira la FA, afu kuna pira la ligi kuu, afu kuna pira la klabu bingwa. Hili pira hili pira la klabu bingwa. Na ndio maana
Singida wamevamia?
wameingia mtumwa wa Kibwengo Singida. Na sio wenyewe. Wale watuma ndio mwadanganya.
Wametumwa na nani Singida?
Na mganga.
Singida si wanacheza ligi moja na nyie.
Mganga, kwa sababu shida sio paka. Huyo mganga huyo. Mganga kamchukua paka, nenda. Afu wamejaa hapo waganga.
Na nyie mlikuwa mnawaona?
Waganga si wengi. Tukaambie paka umekosea. Mwambie mganga mwenyewe aje. Sisi mnyama hatuwezekani.
Hao waganga hao bwana. Tunaona ndani tuliona jezi nyingi sana lakini tumekaa nje kila tukiona hatuioni.
Waganga wana balaa wewe. Waganga wana akili. Waganga.
Wanawahi kutoka?
Sio sasa hivi. Wachawi sio wazee. Hujasikia nyimbo ile? Siku hizi wachawi sio wazee. Vijana. Jamani, watatuua vijana. Walijaa waganga hapo ndani. Na wamewaponza Singida. Na sisi Singida tukashinda nao. Singida hao ni goli moja au mbili. Mpira wa kawaida tu. Wewe Singida papa kwa Brazil kula nyasi. Chama kachukua mpira. Chap chap pop pop pop. Kala nyasi akamwambia simama. Simama wewe, amka.
Upo kazini hapa, unalipwa mshahara.
Wakazidi wewe. Ni kazi ya kiume wewe. Sio tarabu hii. Sio tarabu hii.
Bwana, fanya kama unatangaza ile goli la Sakho.
Baada ya kupigwa bao. Clear goli. Mwamuzi ni binadamu. Alikataa goli. Simba wakarudi.
Wasema hii ni kazi yetu.
Akaambiwa Shomari, usipige kimo cha mbuzi. Mwaga maji. Mwaga maji. Afu swala ukishamwaga maji mwachie Sakho.
Wewe mwenye kazi yako.
Lakini
Ana kiatu huyo.
Kile cha Afrika. Ina maana leo mmekumbuka kule Afrika. Amekumbushia?
She tikitaka yote ukipiga lazima mgongo uanguke chini. Sio mzee upande wa pili apiga tikitaka akaangukia paja. Tikitaka hiyo.
Maana gani unaangukia paja bwana na wewe?
Mayeno hayo. Au ni mayeno hayo. Sasa tikitaka hiyo. Au ni mayeno. Sasa baba. Na kama muamini, kaa nyumbani tulia, rudia game. Kabisa rudia game. Na ndo kwa mara ya kwanza ndani ya Mkapa Studio. Kwa mara ya kwanza mpira umeisha, watu hawatoki uwanjani.
Wanasubiri.
Wamegoma. Sakho kamfuata mwamuzi muda bado. Akamwambia
Ndio vipi na kati mimi ndo mwenye saa?
tayari amesitiza hapa. Sakho kumbe kweli bana.
Haya sawa.
Sasa samahani mwamuzi. Washabiki wa uwanjani wanaangalia timu yao. Mpira ushaisha tayari. Mpira umeisha. Brazil ameenda kule achukua shabiki, achukua shabiki.
Mna enjoy tu.
Na enjoy tunasikia raha tu sisi wewe. Acha wewe.
Mnajivunia sana Samaroketo.
Tunasikia raha wewe. Acha wewe, acha. Acha. Nimeamini kweli mpira hela. Wewe mtu kutoka Dubai huko afu wewe unakaa Singida huko kwenye Alizeti. Mtu wa Dubai.
Ukutana na mtu kutoka Dubai.
Wewe una akili kweli?
Kabana ndege.
Ndio utoke Singida uje hapa ukafikie hosteli ya mganga ufunge sisi.
Wewe bwana wewe na unang'ania mganga wewe.
Kweli kweli jirani zetu wanakaa hosteli.
Alienda hostel.
Ikifika saa 2 uende nyumbani kwao Mpaka escort ya polisi.
Hivi? Lakini si kawaida, si ulinzi timu wa mambo mengi haya.
Afu kule, alafu kule network hakuna.
Wewe watu wanaenda mpaka Instagram live wale.
Mwanafunzi aliofeli yoyote huwa anapelekwa shule ambayo hakuna network na hamna, yani hakuna huduma sana za jamii.
Sasa mbona tunaona wanaenda mpaka Instagram live wale? Hamna network vipi? Ni Instagram live ingekuwa ni
Yani wakija mjini sasa ndio wanaposti. Wakiwa kule
wanaombaga kuja mjini.
Hatari kaka kule.
Naomba nikatafute mtandao.
Blaza kule baba ni hosteli. Si nyumba ya mtu ile. Akichukia kuanzia mwalimu anakaa kwenye nyumba ya mtu mpaka player.
Bana, hebu mzungumze Jean Baleke, huyu striker mpya ambaye mmempokea na amecheza mechi ya tatu sasa. Ubora wake unaonekana. Ninyi mnamzungumzaje Jean Baleke?
Jean Baleke kwanza Mungu amjalie sana. Kafunga bao, amekosa bao lakini ameumia. Akatuomba radhi. Kwa niaba ya Simba wote tumemsamehe.
Msamehe. Sawa sawa.
Kazi tunaiona kazi yake, aendelee kufanya kazi yake. Na hakuna maneno yote. Ni player mkubwa ni mkubwa tu. Player mkubwa ni mkubwa tu.
Kwa namna hivi ilivyo kwenye hizi mbio. Asha kusema Ahmed Ally kwamba ukienda mwisho huu unaweza ukashangaa huyu aka top scorer. Sasa mtu kaanza juzi kweli jamani awe top scorer kweli.
Ni ukubwa tu wa mtu. Kila game anaweka, atakuweka. Ukijichanganya kukutana na timu ndogo zaidi ambayo haina maagizo yote, huwa anashangaa kufunga mabao 6 au 7.
Hivi kuna timu zinaagiza na kuna timu hazina maagizo.
Zipo.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake una watu uwanjani wanataka kufa kujitoa, marafu. Sababu hakuna mechi yote ya Simba player wao ambao atoke na machela. Ni maagizo tu. Unaenda kumpania mtu, mtu ana mpira unaenda kumpiga hivi. Vipi?
Ya nini hayo?
Ya nini hayo kaka? Unampasua mtu vipi? Kwa kumtoa mtu na machela ni haifai. Cheza mpira.
Tumalize na hili. Ni tafsiri kiasi gani kuelekea kimataifa kwa Simba hii?
Kwanza ni salamu kwa watu wote ambao wako mbele yetu, ambao sisi hatujacheza nao. Hii ni salamu ya leo. Na pira hili ni robo ya pira letu. Robo. Kwa sababu hapo leo hujamuona Banda, hujamuona mzee wa mbio, mzee wa upepo, Okra.
Okra.
Sawa. Kwa hiyo hii leo ni salamu. Salamu kwa watu ambao wako mbele yetu sisi ambao hatujacheza nao. Na mpira huu ni mpira wa tutacheza na timu kubwa. Sawa? Sio Singida. Leo Singida kwa sababu ana maagizo na kuna mashahidi wengi. Sehemu yoyote kama kuna mashahidi mpige mtu kweli kweli.
Wapeleke kweli kweli.
Kweli kweli, kweli kweli.
Yaani taarifa waifikishe ikiwa kweli. Maana ukimpiga moja anasema kwamba uongo. Walibebwa.
Leo naingia na gari yangu hapa naona mbona gari nyingi. Singida na watu wengi.
Zimeongezeka.
Kwa hiyo namuona alikamwonekaje eti kushuhudia.
Ni kosa lake. Anakosa kwani? Anakosa?
Si ndani ya maagizo. Si mtoto wa hosteli yule.
Ni kosa kuja kuangalia mpira.
Wewe unaishi hosteli. Uchezi wewe. Hadi uombe ruhusa. Haya saa kurudi usiku ana escort.
Kwamba ataulizwa.
Lazima uulizwe. Shehe balaa kuishi hosteli. Wachezaji wa Simba wamepangiwa Mbezi Beach, wako huru. Haiko wazi kaka. Kina Sako kina Bana waka Mbezi Beach.
Wako huru.
Ndugu zetu waka kwenye nyumba hii. Sabuni moja, mswaki mmoja.
Ila mswaki hilo
Hosteli kaka. Si hosteli pale. Sheria ni moja. Miswaki inagaiwa.
au ndo da meno ikiisha mpaka uingate ngate kila siku.
Miswaki inagaiwa. Sasa leo hii Banda aende kwa Sako au Sako aende kwa Boko. Wala wenyewe wapangiwa nyumba zao. Mwalimu wa Simba akaa mwenyewe, ana uhuru wake, ndio maana anaogopewa.
Wanamuogopa?
Mwangalie leo nani, mwangalie leo nani leo Chama. Leo Chama alikuwa na balaa. Upigwa mpira mrefu, Chama amekimbilia mpira.
Alikuwa akimbiaji.
Anauacha.
Leo kanyoosha.
Kanyoosha leo.
Kanikuta.
Kwa sababu gani? Nje kuna mwalimu sasa akanitoa. Ndio mpira kwa hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwanangu.
Nizamu. Bana mimi nawashukuru sana, lakini upande wa uchaguzi ushaisha. Niwaombe viongozi wa Simba wale ambao walikuwa wako na watu wengine kwenye uongozi, ni vijana wenu, ni kazi yenu, tuungane wote tufanye kazi. Mtu ambaye unamuona hana muungano tumweke pembeni.
Nguvu moja.
Simba nguvu moja ndio habari ya mjini. Na sisi washabiki hatutaki chochote, furaha. Furaha tu.
Furaha tu, sio sita.
Bana poa bana.
Wala msala.